Tulienda kwa Diddy.
Yeah, bwana, mambo ni gani tena mpenzi mtazamaji wa Mega Media TZ? Bwana, wiki hii nzima mitandao na vichwa vingi vya habari amejaa P Diddy tu cause ya masuala yake ya kishetani ambayo anasadikika kuyafanya. Wasanii kadhaa wanaonekana wameshawahi kushiriki lunch touch na huyu mwamba huko Marekani, lakini pia hata hapa Afrika kuna baadhi ya wasanii wanatajwa kushiriki lunch touch na P Diddy. By the way, msanii kutoka hapa Bongo Lukamba naye amefunguka leo na kusema kuwa alinusurika kubarikiwa mafuta na jishetani hilo kutoka Marekani, lakini Mungu akamtetea bwana. Amedai kuwa hakuwa peke yake, lakini alikuwa na Babu Tale pia na Diamond Platnumz ambaye yeye ni msanii kutoka hapa Bongo, Simba la Masimba Dangote. By the way, but miaka 4 iliyopita Diamond Platnumz aliwahi kufunguka na kusema kwamba waliwahi kwenda, lakini sasa walifanya vitu vingi japo havikufaa kuposti, havikufaa kuupload kwenye mitandao ya kijamii. So tunapata mkanganyiko, kwani Lukamba amesema wao waliwahi kunusurika huko, but Diamond amesema kwamba mambo walioyafanya ni ya siri, lakini inaaminika kuwa ukweli upo tu na haujawahi kujificha. Yani ukweli ni kama jua, ikifika asubuhi ni lazima litachomoza tu. Hivyo basi sisi tupo bampa tu bampa tuweze kujua kipi ambacho kina proceed about them. Lakini pia miaka 2 iliyopita Kanye West kutoka Marekani amewahi kusema kuwa yeye haongozwi na Illuminati na akawataja baadhi ya wasanii ambao wapo chini ya Illuminati ambao ni Beyonce, Jay-Z, Meek Mill, P Diddy, Shaq na wengineo kadha wa kadha ambao Kanye West aliweza kuwa mention miaka 2 iliyopita. So dunia imegeuka gunia la damu wakubwa, macho yamebadili kazi. Siku hizi jicho halioni, jicho limefanywa chakula eh. Bwana, hii ni Mega Media TZ na mimi ni Balama TZ, Balama Tanzania. Let's get it.